Na mtu mmoja ameaga dunia katika rabsha za wafuasi wa wagombeaji wawili wa ubunge wa Rongo walipokuwa wakielekea kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC mapema leo. Tukio hili lilitokea wakati Paul Abuor wa chama cha ODM na Nelson Oluoch wa Jubilee walikuwa wakielekea kwenye ofisi za IEBC. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Migori akithibitisha kisa hicho amesema kwamba mwenda zake aligongwa na gari la mgombeaji mmoja na kutoa onyo kali kwa wagombeaji wa viti mbalimbali katika kaunti ya Migori kuzingatia amani na kuwakomesha wafuasi wao kutozua vurugu wakati wa mikutano ya siasa.
We were very peaceful. We were just marching and coming peacefully to the IEBC office. And then we are met with violence, and they've hurt our people.
I appeal to Rongo constituents and my competitors is let us continue doing peaceful campaigns. I've given my undertaking to the returning officer that we are going to have very peaceful campaigns, and we are going to come back here on 8th to do the harmonization of our campaign schedule.
Na tukipenda kueleza wananchi and aspirants within Migori County, tunataka wafanye campaign za peace. Mambo ya watu kukutana, kama umepewa timings yako, keep to your time ya kwenda kupresent your papers kwa ofisi ya IEBC. Kwa avoid aspirants kukutana.